Kwa wakati huu nitajaribu kuenda kwa haraka kidogo. Naona my time is almost meeting is almost coming to an end. And I want to meet the target of bring the health principles and also the solutions of health to our life. So kwa asubuhi tulianza kujifunza kuhusu natural remedies na tukaona kwamba mwili yetu mara nyingi inafaa kusaidiwa kupitia hizi kutumia matumizi ya vyakula kama dawa. So bila kupoteza wakati, ningependa kusoma tu kitu kichache kwa hormones. Niliweza kutaja hormones mbili inaitwa melatonin na serotonin. The roles of melatonin. So melatonin is a hormone that is formed in the response to the darkness. So I want us to write some roles of a hormone, melatonin hormone. So melatonin hormone regulates the body's sleep-wake cycle. Melatonin hormones regulate the body's sleep-wake cycle by interacting with the supernatural, with the melatonin regulates the body's sleep-wake cycle by interacting with the supernucleus or hypothalamus and the retina. The best known purpose of melatonin is to role in promoting sleep and inhibit wakening. So in melatonin, it helps us in something called circadian rhythm. Ile wakati yenye unataka kulala, je, utajua ile wakati yenye usingizi imekuchukua? Si wewe utakuwa tu hapo kwa kitanda umetulia tu, lakini macho ndio umefunga, umeanza kutulia tu, si ndio? But at long last utajikuta unalala. So the process is called circadian rhythm. So for ili tuweze kukuwa na a good circadian rhythm or sleep, a best sleeping cycle, or melatonin hormone is needed to regulate. So hata ile wakati ya kuamka unaamka tu pole pole. Sasa ile wakati ya kulala pia uko tu hapo kwa kitanda umetulia tu unafunga macho, then wewe utastuka tu umelala. So that is the role of melatonin hormone, to help you in sleep cycles. Then we have serotonin now. Serotonin hormone. So in serotonin hormone, so another thing in melatonin, it is an hormone that your brain produces in the response of darkness. Inatengenezwa usiku in the response to darkness. That's why we say that kama unalala, all lights should be off and any sound should not be heard when you are sleeping. Ile wakati ni unalala na radio pia iko on, brain bado the brain is still concentrating in that sound. So it is produced in the response of darkness. Now tuko kwa serotonin. Serotonin hormone. It is produced in the various function of serotonin in the central nervous system include sleep, anger, mood, memory and learning management. So saa zingine unaamka we umekasirika tu. Saa zingine pia siku ingine umefurahi. Yaani ni tu ile uko ina change moods. So serotonin is responsible for moods, either anger and what again? Anger, happiness, even learning. So let us also see other importance of that hormone. So in this serotonin hormones ndio inasaidia sana sana kwa akili. For example, if a person is sick, when the brain produce enough serotonin, it will help. Number one, physical healing. Serotonin hormone, number one, it helps in physical healing.
It helps in moods. Number three, mood regulation. Ina regulate mood. So ile wakati yenye uja produce yenye inatosha, ndio ile saa zingine umekasirika, saa zingine uko happy, yani saa zingine you can't understand yourself. So it is better if we sleep early, we produce enough hormones that will help us in daily maintenance of the system. Mood regulation under serotonin. Low levels of serotonin are associated with depression, anxiety, and other mood disorders. So unasikia wengine wako na depression, anxiety, and even mood disorders. You don't understand yourself. Then appetite and digestion. For us to maintain a better digestion, we must have enough serotonin. A majority of the body's serotonin is found in the gastrointestinal tract, where it regulates the intestinal movements. Also, this hormone, it helps in the gastrointestinal movement. Alafu ingine tena, the sleep, pain perception.
Pardon?
Let me pardon.
Where did you start talking about serotonin?
I started.
That is
Let me pardon under serotonin. Aya. Serotonin. Various functions of serotonin in the central nervous system include number one, sleep, hunger, mood, memory, and learning management. Sleep, hunger, mood, memory, and learning management. Aha. So iko na manufaa sana kwa mwili yetu. Memory, learning management. Vile sahii tunajifunza hapa na at least unaweza kashika kitu. It is the role of serotonin hormone for you to grasp something to store to the brain. Then pain perception. Pain perception. Serotonin can also affect pain perception in the brain and spinal cord, playing a role in the modulation of pain signals. I repeat, under pain perception, serotonin can also affect pain perception in the brain and spinal cord, playing a role in the modulation of painful signals. Blood clotting. Serotonin is stored in the blood platelets and released to help. Serotonin is stored in the blood platelets and released to help narrow blood vessels during blood clotting. Then lastly, bone density. Bone density. Serotonin also influences sitaki kusoma hiyo. Wacha tuendelee. Under bone regulation ama bone density, sitaki kueleza kuhusu hiyo. But so those are the roles of two hormones in our system. So for hunger or in mood regulation like hunger or happiness, also in memory like learning, you can remember something. The brain must produce enough melatonin and serotonin. So there are other three hormones, dopamine, oxytocin, and that other one. So they also have their function. So without wasting much time, allow me to continue. Hapa mbele mnazaona baadhi za madawa tofauti tofauti. Sijui nianze, hii ni milk thistle. Nimeona hapa iko nyingi. So hii milk thistle si mmeiona sasa? Hii ni milk thistle. Wangapi wamewahi iona?
Milk thistle.
Milk thistle. Wangapi wameona milk thistle? Hii imejaa huko. Sasa nitakuwa tu mkisaiona hivi, itakuwa kazi yako kustore hii picture kwa brain yako. Ukisema tu milk thistle hii sasa ndio unaona kwa nini. So you can store it in your brain.
Ili ukisema milk thistle ni hii. Sasa hiyo pia ni kazi ya serotonin. It will help you in memory storage. Haya, nataka tuangalie matumizi yake milk thistle. Sasa tutakuwa tuna every plant tunaangalia hiyo matumizi yake, then I will haya, number one, unaona hii number one. Sasa matumizi yake milk thistle. Aha, number one, liver protector. Liver protector, that is number one use. Number two, the liver detoxifier. It detoxifies the liver. Si tulisema in any treatment lazima uanze na liver cleansing. So milk thistle is one of the greatest herb for cleansing the liver or doing detoxification.
How do you use it?
So after the uses, nasema how to method of preparation. Then number three, it helps in liver cirrhosis. Liver cirrhosis. In the diseases of liver, we have number one, liver cirrhosis. We have hepatitis A and B. We have judiasis or jaundice, and also which complication again in the liver? Liver inflammation hizo. Then another use, gallbladder disorders. Gallbladder disorders. Reduces cholesterol. We have some foods that contain high cholesterols like flesh meats, deep fried foods. Reduce insulin resistance. Reduce insulin resistance. For those people who are suffering from diabetes, wale ambao wako na ugonjwa ya kisukari, inasaidia sana ku reduce insulin resistance.
You can explain that.
Insulin resistance. So under insulin resistance, so unaona what happens when now there is resistance between absorbing sugar to the blood, between the reaction which occurs in the pancreas with the sugar. Can you explain it a bit?
About insulin resistance.
Connected with the diabetes, hiyo ugonjwa ya kisukari.
So diabetes type 1, it is a point whereby the pancreas itself does not produce enough insulin. The pancreas is damaged. And when you come to diabetes type 2, it is whereby the pancreas releases the insulin, but the cell does not receive it. So we are told that insulin is like a key to the cell. It opens a way for that glucose to enter into the cell. So when the insulin is released, and the cell, because of maybe because of those fat, it doesn't like now allow that insulin to fit what? To fit into that space so that it might open way for the entrance of those sugars. So it brings about a resistance to that insulin.
Yeah. So tungekuwa na muda tungefunza pia kuhusu ugonjwa ya kisukari, but I can see time will not allow us. Now it also help in supporting bone health. Bone health. Kuna wenye wanga wanalalamika, nasikia maumivu kwa mifupa, nasikia maumivu sehemu tofauti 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 za mwili. So ni dawa nzuri pia ku maintain bone health. Treat Alzheimer's. Alzheimer's. A L Z H I E, Alzheimer's. Hii ugonjwa ya kutolala.
Alzheimer.
Alzheimer. Eh?
Oh.
Alzheimer. Sorry, Alzheimer.
Insomnia ndio ya kulala. Alzheimer. Oh, Alzheimer.
Is a brain disease.
A brain disease. Yeah. Alzheimer. They are closely connected. Eh? Alzheimer. A L Z H E I R M E R. Alzheimer. It is a type of brain disease, ndio? Hata inaleta ile kusahau kusahau. Na umejua kama inaleta hiyo, it means you have a problem in sleeping. Ina connect na ile insomnia. Umejua wakati yenye haujapata nafasi ya kulala, the brain will not produce the hormones that is responsible for memory or retaining or learning. So they are closely connected. So hiyo itasaidia sana kurekebisha hiyo ugonjwa. Apart from that one, it increase formation of new liver cells. Increase formation of new liver cells. Then another use, it improves allergic asthma symptoms. Kwa shida za asthma, it is a good remedy to deal with, to help deal with the asthma.
Bado.
Improves allergic asthma symptoms. That is milk thistle. So we want to go to method of preparation. So anywhere you can see this plant, see it's a plant that can help the system, bones, liver, pancreas, and even the lungs. So it is a good remedy for doing liver cleansing. So you can use it as it is. If you can blend it, you know, most of remedies, if they can be blended or juiced, it can be better. But when now you do, kama una hizo mashini, hauna blender na juicer, you can do hot infusion. Uchemshe maji kisha kuwa uose hii, alafu uibonde bonde uweke kwa hiyo maji.
Mpaka hizo hiyo nini, hiyo maua.
Hii tu yote ni dawa sasa hivi. Sasa unaishika tu vizuri, unaitengeneza. Ni vizuri tu hii unaweza ishika tu hivi isikudunge. Eh? Si kama hii sasa kumaanisha unaweza weka maji nyingi uipitishe pitishe. Ama hii miba zake sasa.
Hiyo kushika ni rahisi.
Eh?
Unashika na meno ukienda juu.
Ama kama unaweza shika na kitu, As long as ikudungi.
Hawezi.
Eh. Now, so method of preparation, you can do what is hot infusion, or unaweza toa hizi matawi, then you boil the stem. You can blend it, hot infusion hizo. Haya, nataka niende kwa ingine. Tuko na sweet basil na holy basil.
Kabla hujafika hapo, ni kuna mtu amewahi tumia hiyo flowers. Ona hiyo kama hiyo flower yake hiyo. Ati ukichemsha hiyo maji na uingize hizo flowers yake, inasaidia mtu mwenye ni mlevi. Ile mtu ana addiction na pombe.
Addiction. Addiction. Sasa let us add another use, alcohol addiction. Alcohol. Mwingine ako na addition kwa hiyo plant before tutoke kwa hiyo? Hakuna. Haya, wacha tuendelee kwa sababu ya muda. Tunataka kuingia kwa holy basil. Holy na holy, sasa tofauti ni harufu tu peke yake. Sasa hii ni holy basil, si ndio? Alafu hii ni sweet. Harufu zao ni tofauti. Hii itasaidia pia kufanya steam bath kwa sababu hiyo smell. We have something in therapies called aromatherapy.
Aromatherapy is something important to those who have the nini alchemisia problem, ile shida ya ubongo. Ile tu kusikia tu harufu za flowers inasaidia ku relax the brain. Unasikia tu hizo harufu from rosemary, from me. Gani tena iko na harufu tamu? Rosemary, sweet basil, gani tena iko na harufu?
Mint.
Mint. So tuko kwa zote hivi ni plant moja tu. Ni only ingine ni sweet, ingine ni holy. Haya. So yule anabeba mkono ama amechoka?
Gani ulisema inatumika, gani ulisema inatumika kwa chai?
Hii zote zinatumika kwa chai, lakini sasa hii sweet iko na harufu tamu kushinda hii ingine. Haya. Tuko hapo kwa matumizi ya holy basil. So, holy basil.
Umesema inaitwa?
Holy or sweet. Sasa hii ingine inanuka tamu ni sweet. Sasa hii ukitaka kwenda kupanda kwako, mbegu ziko tu hapa. Ukifanya hivi yenye imekauka utapata mbegu black black, zingine ndogo ndogo. So unaweza chukua tu hivi kama haijamea area yako, uende uweke mahali zikuekue.
How do you
Eh? Eh?
the difference between the
The difference. This one is sweet basil, iko na harufu tamu, lakini sasa hii ingine haina harufu. Iko na harufu but si sweet kama hii.
Na
Eh?
flowers na color.
Na flowers pia kwa color ni kama zinaachana tu kidogo tu.
Hata leaves hazifanani sana.
Hata kwa leaves. Yeah.
Leaf size.
The leaf size. Yeah, but they do the same work. Aya, they use number one.
Unajua kabla tujue tofauti, tofauti ni unuse hiyo harufu. Kwa sababu unaweza tuambia ni hii, hii ni hii, lakini hatuwezi fahamu. Lazima tuichukue hiyo harufu. Unajua kama umbwa, kuna umbwa inaitwa German Shepherd. Iko inachukua harufu ya watu 300. So mtu akipotea anauliza yule mtu fulani amepotea, anamshika hivi, hiyo anachukua hiyo harufu for almost 7 days. So tukichukua na harufu ya hiyo na hiyo ingine, tutakuwa tunaelewa. Lakini tukiona tu hivi, kesho utatoa ingine ama yote inafanya kazi moja.
Yote inafanya kazi moja.
Lakini sasa unaweza vunja kidogo iweke
Oh. Sasa itapitia pitia msikie, mzitofautishe. Haya, sasa kwa matumizi. Number one, cold and flu, homa. Kama mtu ako na homa, unakohoa, cold and flu. Sasa hizi nyakati za baridi unaweza tumia kwa homa, kwa ukohozi, cold and flu. Cold and flu. Alafu eye infection, use number 3, eye infection. Ukiwa na shida ya macho, unaona hii matawi yake, unabonda bonda, alafu unaongeza maji kidogo, alafu from hiyo juice utaisieve, then uweke kwa ile eye drop.
Use one.
Huh?
Inakuja kidogo.
Yeah?
Use number one.
Eh?
Uses number one.
Or uses number 1, cold and flu. Cold and flu. Then now the second use, eye infections. We have various eye infection examples.
Cataract,
Cataracts, glaucoma, and many blood vision, long sighted ama short, long and short, ndio.
glaucoma, short sighted.
So hii unachukua hiyo matawi yake unabonda bonda, alafu after kubonda bonda utaweka kwa maji ingine kidogo ili maintain that conkness, wait, conk. Alafu unaweka kwa, kama uko na hiyo eye drop. Kama una eye drop utatumia nguo, you just dip a piece of a cloth, then two drop or a drop each side of the eye. Haya, matumizi nyingine.
Can it be used in eyes also, in ear?
Okay, ya masikio ni hii. Itakuja kwa masikio ni so inasaidia kwa macho. Stomach ache. Stomach ache.
Ama stomach gas. Kwa shida ya tumbo. Stomach gas. Or it boosts immunity. Immunity, boost immunity. So in case of headaches ama malaria. Wanga wanapatianga watoto, si ndio? Kwa sababu gani? It also helps in diarrhea, to stop diarrhea. It is antibacterial. Or it is also inasaidia pia kwa kucontrol pest, hiyo harufu yake. Because of the smell, it helps in controlling insects and pests. It helps in reducing stress because of the smell. It helps the brain to relax. That's why unafaa kukunywa kwa one cup in evening. Rosemary pia yenye iko na harufu tamu kama hii. Hizo plants yenye ziko na sweet smells. Reduce cholesterol. Control worms in the children. Deworming. It helps in deworming. Deworming in children. Chest problems. Kama uko na shida ya kifua, chest problem. Or helps in arthritis. Arthritis ni maumivu kwa sehemu za joints. Arthritis. Convulsions. Convulsions. Remedy for asthma. It relieves asthma. Method of preparation. Yes, brother.
Under chest problem, method of preparation.
Yeah. Oh, so we are under nini, method of preparation. You can, the leaves, all the leaves should be hot infused. All the leaves, either you blend the leaves, juu hufai kuchemsha hizi leaves. The more unazichemsha, ni kama the nutrients content ina reduce. So either you blend these leaves or uchemshe maji na uoshe hizi na uweke, ufunike for 15 minutes. The barks and the roots you can boil. All barks and roots should be boiled. All barks and roots should be boiled. Si tumeandika hadi stomachache. It is a good remedy also for stomachache. Acha tuende kwa gotu kola.
What if you dry?
Yes.
You take it and dry it.
Yeah.
After you burn it.
Oh, kama for future use, all these plants should be dried under the shade where there is no dust, mahali hakuna vumbi, under the shade. Ama kama uko na Kama uko na mat ama mabati ingine clean, unaweza weka juu ya nyumba hivi. Kama niseme kwa hii roof, weke hiyo mat then upreserve hapo juu. Zitakuwa zinakauka pole pole. Kama uko na ile mashini za kuzisiaga, unaweza siaga. So kama mimi niko na ile mashini, I only dry them under the shade na I use them as powder kwa mali yenye ziko. So na unaweza pata hii iko huku, mali kwingine tena iko. So the best way I can just dry it and I preserve it as a powder.
Na
Yes.
zamani nilikuwa naona akina shosh walikuwa wanakausha, wanachoma ikuwe chips, alafu wanapatia watoto. Sijui inaweza function pia.
Yeah. Inaweza kauka uichome, that sasa utumie hiyo jivu. Bado iko na ile dawa. As long as you have preserved it under the shade, ishakauka uichome, hiyo jivu uikeep vizuri, you can use. It's still good.
Sasa ukichoma inapoteza, ni kama umepika, umechemsha.
Ah ah. Si hiyo tu umechoma ukabaki na ile jivu. Unajua ile wakati yenye unaichemsha, there are a lot of nutrients, ile vapor. Ile vapor vile inatoka zinaenda na nutrients.
Na hiyo moshi.
But hii umeichoma tu, umeiturn from hii upeleke kwa powder. But remedies are good, are best when they are fresh like this. They have full content of their nutrient if they are fresh.
So nilikuwa naona ilikuwa inatumika kwa zile vidonda zenye ziko kwa mdomo. Hii ilikuwa the best.
Yeah, mouth ulcers, ndio? Hizo zinakuwa kwa mdomo. So hizi dawa ziko na matumizi nyingi. Sasa hizo ni examples tu, si ndio? So ukishapata plant kama hii, unazidi kufanya the research, other uses. Those are just sample to give you an hint. Okay, Tera?
Nilikuwa nauliza under steam inhalation. Inaweza tumika?
Steam inhalation inaweza tumika kama unafanya steam bath. So under steam inhalation pia nitajaribu kuwafunza ingine hapa menthol crystal, lakini pia hiyo pia ni nzuri ukifanya steam bath, steam inhalation, kuinhale hii harufu. Yes. Yes, wacha nipatie Sarah, Mama Nicole, alafu wewe. Alafu tuongee tu ina short short ili tupate time kumaliza.
Ilikuwa hiyo, nilikuwa nataka niulize kama inaweza tumiwa kwa steam. Nishajibiwa.
Eh?
Nilikuwa nataka niulize kama inaweza tumika wakati unajisteam. Lakini nishajibiwa.
Oh. Yes, Mama Nicole.
Nauliza kama bado newborns anaweza tumia.
Eh?
Newborns.
Newborns. Sasa umejua watoto 0 years to around 3 years bado hizi dawa wakitumia ni kama inaweza leta shida kidogo. Their system have not adapted to, yani system yao bado haijakuwa ile strong. So most newborn babies hata kama wanapatiwa ni ile wanapatiwanga kijiko. Niseme kama Nicole. Nicole naye amekomaa kidogo, anaweza kunywa hata ka, niseme spoons ngapi. Wale wadogo kabisa wanaweza patiwa na spoon, either 2 to 3, 5 spoons hivi. Sasa inalingana na age. So unapata kama hawa wa mbele at least anaweza kunywa nusu glass hivyo, sasa according to the age. So wale wa wadogo wanapatiwanga ina moso kama hii ni nzuri tu na watoto pia, hiyo holy basil. Unawapatia tu ka tablespoon, hata kama ni spoons mbili, mbili, tatu. Hiyo ni wale wadogo kabisa. Yes. Yes.
Kwa hiyo nini, kwa sweet basil hiyo inakaushwa, alafu ukikausha, alafu unachoma, unaweka ndani ya nyumba, ufunge nyumba. Hiyo moshi inaingia, inatoa nini? Mosquito. Sasa wakati mnaenda kulala, mosquito haitakuwa.
Yeah. Hiyo. Tulisema ina control insects and pests. So inaweza tumika kwa njia hiyo. Mwingine wa mwisho mwenye bado kuna burning miss wonder that one.
Niulize, mzizi bado inaweza tumika dawa?
Eh? Eh?
Mzizi ya holy basil na sweet basil. Inaweza tumika hiyo dawa?
Hii ni dawa yote, mzizi, hiyo stem na leaves pia.
Inafanya tu kazi moja.
Yeah, Niende kwa ingine.
But what are uses?
Hmm? Oh, cancer. Wacha tuone kama ya cancer ita fall up. Alafu kama ita fall tuizungumzie pia kwa ufupi tu. So most of these remedies, they are good with the system because they have that dark chlorophyll. Hiyo chlorophyll inasaidia immune system to become strong. So what our body needs is that to be helped, to be assisted. The system need to be assisted. Inahitaji kwamba iweze kusaidiwa. Tuko na gotu kola. Hii gotu kola unaweza transplant, si ndio?
Yeah.
Eh? Hii unaweka tu mahali sasa utaimwagia maji na kama inaweza kuwa transplanted, kwa sababu hii sehemu nyingine ni kama si ile side ya soil sikuiona, but nimekuja tu nikaiona hapa chini, so kumaanisha most of the places saa zingine haziko. So what you can do, you can either replant it again. Unachukua tu hivi ikiwa fresh na hiyo root yake, una plant tena, unamwaga maji, so vile inazidi kugrow itakuwa inaongezeka.
Yeah.
Hmm? Gotu kola, G O T U C O L A, gotu kola.
Zungusha tuone.
Haya. So zinafanana, kuna ingine pia inafanana na hii, but sasa hii iko na serrated leaves. Ukiona hapa imekuwa serrated, kuna hiyo zigzag na kuna ingine pia ina shine tu kama hii. Naweza wapitishia waone. Patia watu.
Serrated.
Haya, so tuko hapo kwa gotu kola. Yes, gani? Ah, ile yenye ina shine ina ile ingine.
Na ile yenye inatambaa chini sana kama hii.
Ah, hazifanyi kazi moja.
Kuna ile iko na margin yake ni soft na kuna hii yenye iko serrated.
Sasa hii, kuna utofauti kwa their functions. Unaweza ona,
Zote ni same.
elekea watu wa angalia, peleka huko, elekea huko hizo zote. Hebu iangalie vizuri. So in the herbs, so kama una in herbs identification, either you master it with the how it look like, the smell, ili isiku confuse, kwa sababu zingine zinafanana. Kama hii inakaribia ile ingine yenye ina shine, si ndio? But sasa unapata the uses si the same.
Ile imebaki.
Haya, tuko kwa matumizi gotu kola. At least kila mtu akuwe na sample.
Okay.
Haya, in their function ama kwa matumizi, prevent stomach upset. Prevent stomach upset. Gotu kola. Prevent stomach upset.
Prevent stomach.
Prevent stomach upset. Cure stomach ulcers. Kama uko na ulcers, cure stomach ulcers. Increase oxygen to the cells. Increase oxygen to the cells. Increase oxygen to the cell. Prevent hair loss. Nywele kuanguka anguka ama kutoka toka. Prevent hair loss. Rapidly speed the healing process for wound. Rapidly increase healing process in wounds. Kwa kidonda. Either unaweza ibonda bonda alafu hiyo juice uapply kwa hiyo kidonda.
It increases the healing process in the wounds. It prevents blood clotting or thrombosis. Blood clotting. Prevents blood clotting. Ama prevents blood clotting.
That is internally.
Internally, it prevents blood clotting.
Thrombosis.
Thrombosis. In bracket thrombosis.
Why should this one be prevented yet when you are hurt, the body can clot? The platelets are helping to clot the blood.
Or thrombosis. Oh, there is a question.
Is it prevent or help?
Prevent. Do you understand what is blood clotting?
Yeah.
Yeah.
Yeah?
The coagulation of the platelets.
Pardon?
Okay, I was saying it is the coagulation of the platelets form a mesh of what? So thrombosis
So when you say it becomes so negative, when you say prevent?
It is not supposed to happen.
Inside.
It's not supposed to happen within
Inside the system.
Inside the system, not out in the skin.
In the veins.
The veins.
So ni kama blood thinner.
Kuganda kwa damu. Kuganda pengine
Haifai kufanyika ndani ya mishipa.
Yeah.
Kuganda kwa damu kwenye mishipa.
So thrombosis ni kule kuganda kwa damu ndani ya mishipa.
Yeah.
Na ikiwa imeenda ikafunga hapa, damu haitapita. So that is it. In fact, ikienda kwa hata yenye inaenda kwa heart, that can cause death, immediate death. So the clotting should not be inside the veins.
But it is okay when it is on a wound.
Yeah.
Sasa mwalimu, unasema ina prevent na mtu mwenye ako na hiyo shida ya thrombosis.
Yeah. Baada atatumia hii itamsaidia.
Hata garlic.
Hiyo ndio inazuia, yani inazuia thrombosis.
Also exercise. Also exercise helps. Exercise pia inasaidia.
Exercise. See, let us continue. A good remedy for spinal cord injury.
Yes.
Spinal cord injury. Spinal cord injury.
Used orally or for massage?
Hmm?
Used orally or massaging?
Eh?
Why is it used for spinal cord injury?
Or you drink. Or you either blend the leaves or do hot infusion, then you drink it.
Can you use it as a poultice?
As a poultice. I think also that it can work also as a poultice to the injured part hapo mahali imeumia kwa spinal. Aya, high blood pressure, reduce high blood pressure. Reduce high blood pressure. Helps with stroke. Stroke. Heart disease, stroke, heart disease. Hemorrhoids. Helps with the hemorrhoids.
Any kind.
Hmm?
Internal or external? Ama yote.
Hemorrhoids. Nakwanga external. Both internal and external.
So someone sits or drinking and sitting on it.
So you can do a sit bath, and also drinking it internally.
Hiyo ni Gotu kola, hiyo yenye tumeona. Si hii naye tulishajua matumizi yake.
Sema tu.
Tithonia.
Tithonia.
Ama kuna mwenye haijui?
Ulisema.
Eh? Mbegu rahisi.
Mbegu rahisi.
Eh, hii tulishaandika matumizi yake. Tithonia ama mbegu rahisi. Sasa tunataka kwenda kwa hii. Hii inaitwa gotu nini? Cocklebur.
Uses ya
Eh? Oh. Okay, mtu atamsaidia na matumizi ya Tithonia. Wacha sasa tuende hapo kwa Gotu kola nini? Cocklebur. C O C O L C O C O C. Hebu ni
C O
Cochlear.
C O C K.
Cocklebur.
L.
Spell
E B R.
Ana spell, hebu pardon.
Moja. C O C K L E B A R.
Cocklebur. C O C K L E B U R.
U R.
Sasa wangapi wako na touch? Touch, smartphone. Kama uko na smartphone, unaenda tu pale kwa Google, unaandika hiyo cocklebur, itakuletea hiyo plant. Then andika natural uses of cocklebur, itakuwa inaleta hizo matumizi hapo chini. Natural uses of cocklebur. We bora tu useme natural uses of holy basil. Hebu kuna mtu mwenye ako na data? Eh? Uko naye? Oh, hebu ingia hapo kwa Google.
Alex. Rolex. Ini people. Ini aja. Cocklebur.
Oh. Nani ako na, uingie tu hapo Google. Aya, uandike natural, wacha tuandike natural uses of Niko na data. Natural uses of cocklebur. Kuna mwenye amepata? So at home pengine unataka kufanya research ingine. Eh, iko?
Yes.
Haya, sasa soma hapo number 1.
Long
Hapo. Soma.
Uses. We have
Hapo imekuletea people take Siberian.
Yes.
Uh-huh.
Okay, people take Siberian cocklebur by mouth for chronic bronchitis.
So unaona hiyo ni simpler nini? Simpler way of doing the research over this plant. Unaenda tu natural use of a certain plant. Aha, soma.
Chronic bronchitis, common cold, constipation, sinus infection, stuffy nose, itching, hives, a condition affecting the joints called rheumatoid arthritis, diabetes, headache, tuberculosis, and kidney disease.
Sasa niseme wewe hujai jua hiyo matumizi ya hiyo plant. But kama uko na simu yako umejua the exact spelling of that plant. Hebu turudi tena kwa gani tena? Kwa holy basil. Enda natural uses of holy basil. Bora uandike tu natural uses of that plant. Holy basil. So hapo utaona imeandika holy basil uses: diabetes, stress, immunity, heart disease, reduce inflammation, promote eye health.
Digestion, fever, heals infection, oral health, antimicrobial activity, boost brain function, headache, high cholesterol, insomnia, metabolic benefits, promote wound healing, si ndio? Reduce anxiety, stomach upset, treat kidney stones, respiratory diseases and tulsi for eyes. Ni difference na hizi yenye tumesoma? Si ni almost the same? Si tumeandika stomach upset hapo, tumeandika headache, insects, boost brain. So unaona ni the same tu. So it is another simpler way of doing a research over what? A remedy. Haya, wacha tuseme unataka kuangalia disease ingine, si ndio? Tuangalie disease gani?
Rheumatoid arthritis.
Ha? Arthritis. Sasa unaandika hivi, natural method of treating arthritis. So kizungu pia ukiweka inakusaidia kuleta ile kwa haraka. Natural remedies for arthritis. Unaweza andika natural uses of a plant, alafu ukifika kwa ugonjwa unaandika natural remedies for arthritis. Sasa ukienda hapo unaenda na deal na herbs. Utaona hapo herbs for arthritis pain relief. So una Google hiyo ama una tap hiyo ili ilete hizo matumizi nyingine. So hapo kwa matumizi itaanza kueleza. Number 1 imeanza na aloe vera. Sasa itakueleza about aloe vera. Ukienda number 2 itakuletea plant. Sasa unachagua tu ile plant yenye unajua. Si umejua aloe vera? Unaenda cat's claw imekuletea hapo. Kama hujui hiyo cat's claw unaachana nayo. Alafu number 4 inaleta eucalyptus. Si umejua eucalyptus? Unasoma method of preparation. Haya, number 5 ginger. Ginger si unajua? Haya. Number 7 green tea. Number 6. Up to the last number, number 8 is turmeric. Si turmeric unajua? Then imefikia pale. So ile wakati tu unataka ku search for a disease, unataka kufanya your own study. Si lazima uongoje mtu akufunze, si ndio? Pengine nimekufunza na nimekufunza nusu about the research of that disease. Pengine nilifaa kufunza arthritis but nimeifunza juu juu. Sasa wewe kwa wakati wako utakuwa unaenda unaifanyia utafiti. Si inaeleweka? Inaeleweka? Eh? Ama hiyo ni ngumu? Sasa ukiwa na simu yako, you can have a good study with it. You can train yourself through using that your phone. Unapata mara nyingi if I want to study a certain plant, I will only Google the plant, the disease, and then I do my studies na ninaweka notes. So that is another simpler way of doing what? A research and a study. So many people pengine wameogopanga, na nikienda nikutane na mgonjwa aniambie niko na shida fulani fulani, nitafanya aje? Hiyo wakati yenye mtu ameshakwambia hiyo shida, wewe ukirudi nyumbani enda ulifanye research kwa maybe kwa kitabu ama kama uko na simu itakuwa rahisi. Research gani ya mwisho? Alafu tuendelee na hizi zingine. Oh, milk thistle. Milk. Haya, sasa hiyo unarudi the natural uses. Kwa disease unaandika aje? Natural remedies for that disease. Ukirudi kwa hiyo plant, natural uses of that plant. Natural uses. So unachukua tu yenye ni ukweli. Unajua hapo pia iko na science yenye vile ina explain, na sasa wewe unachukua tu ile yenye inakufaa. Natural remedy, natural uses of milk thistle. Milk thistle. Number 1, liver health. Milk thistle is best known as supplement for people who are experiencing liver condition like cirrhosis, hepatitis B, and fatty liver disease, diabetes management, neurological disease, bone health, Acne control. Aha. Acne. The pimples. Si umeona sasa ni unaweza tumia tu hiyo njia ingine pia kama una pengine hizi vitabu zingine. So allow me to continue. So ukiitumia hiyo njia itakusaidia most of the times. Si tuko kwa cocklebur, zingine tumesoma pale but wacha turudie tu. Malaria, benefits of cocklebur: malaria, arthritis, skin diseases, cataract, tuberculosis, kidney problem, it is appetizer, painkiller. Gallbladder complaints. So kwa hizo matumizi zingine, kama umepata simu bado utaandika tu hizo words, alafu there are many other uses than hizo yenye tumemention. Hapo tumemalizana na cocklebur. Sasa hii ndio ni cocklebur. Method of preparation, you can use the leaves through blending, hot infusion. Aya, nani ako na swali kwa hii? Okay. So tuko na motherwort. Motherwort sasa ni hii hapa. Ama jina ingine ni?
Isivi.
Eh?
Isivi.
Oh, isivi. Sasa kwa Kisii ni isivi. Aya, tunataka tu wangapi wanajua hii ama kuna mwenye hajawahi ona hii? Yes. I think it is the yenye tumeona most of the time. Motherwort. Mother alafu wort. Wort. W O R T. Motherwort. Hiyo ni English name yenye utaipata nayo kwa rahisi sana. It is for skin disease. Relieves arthritis, kidney disorders, obesity. Obesity ni overweight, si ndio? Normal BMI range from Normal BMI. Tuna calculate BMI aje? Body mass index. Ukitaka kujua uko overweight, underweight ama weight yako ni sawa, unafanya aje?
Your weight.
Eh? Weight by weight.
Weight.
Eh? Ni weight by weight.
Height.
Height by
Weight.
What is squared there? It is height or weight. So it is weight over height squared. Hebu tuseme mtu ako height urefu kiasi gani? Hebu enda hapo kwa calculator. And nini centimeters ama
Oh, in centimeters.
tuseme In meters. Eh?
65.
In meters. In meters inaweza kuwa tu 1 point.
1.6.
Oh. Aya, sasa tuseme mtu ako 1.6 na ako na kilo kiasi gani? 60. Oh.
Sasa tu calculate. Let us calculate it. 1.6. Aya. Aha. Answer yako ni
23.4375.
23.4.
375.
Aya, sasa tuko na BMI ranges. It range from 18 point, normal range from 18 point, yeah? 18.5 to 24 point
Hivi, teacher, unit ya height unatumia gani?
Meters.
In meters.
Eh.
So basi niko na nyingi.
Aya, hebu tuangalie hiyo kitu. Ina range, normal ina range from
18.5 to 24.9.
To 24.9. 18.5 to 24.
0.9.
So kumaanisha lazima nini, you fall between 18.5 to 20 to 24.9. Sasa huyu ako na normal BMI kwa sababu ako 23.4. So kumaanisha it is weight over height squared, na unajua BMI yako. So under hii utajua unafaa kukula, kukunywa maji kiasi gani. Haya, na ukitaka kujua nini, maji unafaa kukunywa kwa siku, una calculate aje?
Niko mbali Niko mbali sana.
Yeah?
Your weight divided by
Your weight divided by 20.
Your weight. If it is 80, divide by 20.
Mbona una divide na 20? Ama si unajua in mathematics sasa. Aya, it is assumed that a kg, 1 kg is assumed to be 50 milliliters. Assumed 1 kg, hebu andika hivyo, if 1 kg is 50 milliliters, 1 kg. Na wewe mwenye uko 50 ama 60 kg will be what? Hebu calculate hii haraka haraka tukiendelea. Mimi na calculate na mtu wa 60 kg. Haya. Nani amepata answer? 1000 liters is equal to 1000 milliliters is equal to 1 liter. Hiyo umeweka pale kwa formula, hiyo ni mark number 1. Si lazima uonyeshe formula. 1000 milliliters is equal to 1 liter. Hii itakuwa kwa milliliters, ndio? Una change kwa liter. Answer itakuwa umecalculate na gani?
Rudia formula.
Aya, formula ni 1000 milliliter is equal to 1 liter. Na pale tulisema let us assume that 1 kg
1 kg is equals to 50 millimeters.
Is 50 Milliliters.
Millimeters. Milliliters.
3000 milliliters.
So ukachukua hiyo nini, weight times 50, si ndio? Alafu una divide na 1000. Una change to liters because tunataka kujua water in liters.
6 liters.
Mimi nikapata huyu anafaa kukunywa maji 3 liters. 60 times 50 is 3000. 3000 to change it into liters itakuwa 3 liters. So unafaa kujua maji kiasi ambacho unakunywa ukipiga hii hesabu. Unajua normal BMI. So imebaki 15. Oh. So
Hata mwalimu, unaweza sema 1 kg equals to 0.05 liters.
Alafu sasa ile
Alafu una multiply na your kg.
Alafu inaleta ile answer.
What is this relationship of 1 kg to 50 ml? What is it? What factors are you relating?
Factors relating to that. So health wise, it's assumed that mwenye ana weigh 1 kg, it's assumed to might be taking hiyo 50 milliliters.
And in short, you are saying like 1 kilogram should have a volume of 50 ml of water for every 1 kilogram of a body mass.
For every 1 kilogram. Sasa what about if now you are 60?
Yeah, it is okay. It was just interpreting the initial statement.
Okay, thank you. Si sasa hiyo mathematics umejua? So nilikuwa nataka niangalie pia hapo kwa
So what about this? You made an idea that every 20 kgs of a body mass requires water 1 liter. Get the
21.
Yeah.
Let me use this relationship and then find out what it is.
Oh, if you will prove our answer, help her to prove it.
Yes. Iko sawa.
So, haya, hapo kwa kitabu chako, hapo kwa BMI kuna underweight, normal weight na overweight ama obesity. Hapo ndio sasa unaelekea obesity class 1, class 2, hivyo hivyo. So normal tumepata ni 18.5 to 24.9, si ndio? Then underweight sasa ni 18.5 ikirudi nyuma. Hiyo uko underweight. Alafu 25.0 to 29.9, hiyo ni overweight. Hiyo the body has a lot of cholesterol, hizo bad cholesterol. Na sana sana watu wenye wanakulanga nyama, mayai kila saa, ni maziwa, utapata wana range hiyo that way. So from 30.0 to 34.9, obesity class 1.
It is correct.
Is correct.
20 kgs, 1 liter.
Oh. So
That was the principle.
We have another problem. 20?
20 kgs, 1 liter.
Yeah. Okay.
Hata hiyo hapo ulifanya 60 kilos. Ukatoa 3 liters. So 1 liter itakuwa how much?
1 liter.
Eh, itakuwa 20 kilos.
Eh?
20 liters.
22.
Sasa yangu imepita.
Unajua sasa sina kalamu hapa.
Yangu imepita.
So it is actually proving that that relationship of 1 kg against 20 ml.
Nilikuwa na 92 kgs na height nikiapproximate niko na 1.8.
Okay. Umempata?
Iko sawa sababu yako ilikuwa 60 kilos, eh?
24.9.
Ukafanya 50 ml
Na mimi niko na 28.
Yeah.
ni 50 ml ni 1
50.
Yaani maji nakunywa hivyo kumaanisha nakunywa maji lita 4 na 4.6 liters.
1 kilo. Sasa ukafanya 60 ikatoa 3 liters.
Yeah.
So which means
Depending
20 kilos, 1 liter.
1 liter.
Another 20, 1 liter.
1 liter.
Another 20, 1 liter.
1
So
That is 50.
Yeah. So obesity class 1, 30.0 to 34.9.
Yote kwa siku.
Sasa from 34.5 to 55, obesity class 3. Mtu akifika hapo, hiyo sasa ni amenona kupita excess.
Obesity class?
Eh? Obesity class 3 ni 34.5 to 55.0. So hiyo ni class 3. My time is running. So under motherwort, tumalize kuandika hapo under motherwort. So, heart, it helps with the heart disease, all kind of heart disease, depression, headaches, yeah. Another skin disease tumeandika. Snake bites, snake bites, bee, scorpion sting. Snake bites, bees, scorpion stings.
Hao, naambia anakunywa ama?
Anakunywa. The leaves, roots and barks are widely used as an emetic for snake bites or bees and scorpions. Anakunywa. Motherwort.
Kidney problems tumeandika.
Hivi niulize hapo kwa snake bite. Ukimpea kunywe hivyo tu?
Sasa ni ile hata kunywa tu mara moja, ile after every 3 hours akunywe ukishughulikia. You can make a poultice of this plant na pia akikunywa. So hapo kwa snake bite, utakunywa, atakuwa anakunywa at least after every 3 hours. Ukichange the poultice, either you can use motherwort poultice or charcoal poultice. Na wakati unatengeneza poultice ama ukifunga pale, usi tighten ile unafunga kwa nini kabisa. So immediately hata kama mtu ameumwa na nyoka, ni ile tu uoga inakuanga mtu anapiga kelele. Na ile wakati umepiga kelele, the circulation increases. Yani moyo inapiga sasa, the circulation increases so that this blood is supplied to all parts of the body. Ni ile tu ukikaa tu pole pole, then kama kuna kitu imekukaza utoe tu pole pole na kwa kufanyia hii first aid haraka haraka, hai affect mwili. Ni ile unataka kufanya sasa hiyo process it increases that circulation of blood to, yani the heart's increasing pumping, ile ina increase.
Wacha kupiga nduru.
Unajua hata ukiumwa na nyoka lazima upige nduru.
Sasa kama ni sasa umejua hiyo kupiga kelele ndio ina increase ile heart to pump the blood. Ile nini, pumping of blood ina increase, hiyo speed ina increase. So mara moja iko kwa mwili yote.
But what about the fangs?
Eh?
The fangs. Nyoka kuuma kuna hiyo meno inabaki.
Kuna ile meno inabaki.
Mbili hizo mbili.
Mimi mwenye nilimtibu ni ile tu after aliumwa na nyoka, wali hapo around pale alikatwa, tukakata mara tatu na wembe kidogo tu. Katoa ile damu, tulikuwa na Himalayan salt, tukamwoshea nayo, tukatengeneza poultice ya hii, tukamwekea zingine, tukachoma ikakuwa jivu, tukamwekea hapo. Sasa every 3 hours akakunywa hiyo dawa for 3 days, ikakuwa tu sawa. Hadi leo sijasikia ati alikufa. Ni ile tu sasa.
Na ile nyoka ya poisonous.
Hiyo ni nyoka, yule nyoka mwenye alikuwa na poison na so serious venom. So umejua hapo kama nyoka amekuuma kuna dry bite na kuna hiyo venomous. Unajua most of snakes they have venom, strong venom. Sasa hiyo venom ndio hii inasaidia. Ni antivenom. Si hata ukienda watakuuliza nyoka yupi alikuuma. Utamsema ni black ama kama ni green. Alafu wanakudunga tu hiyo antivenom ya hiyo. Sasa hii pia iko na hiyo antivenom.
Sasa utajuaje ni nyoka gani kama ni usiku?
Eh? Sasa hii nayo ni kama iko na hizo rangi za nyoka zote.
Utajuaje ni gani?
In fact, kwa hospitali kuna hii harvesting of venom kwa snakes. Sasa ukienda hospitalini ni hiyo tu nyoka gani alikuuma na ile venom
Ni ile venom tu ndio wanakudunga tena.
ndio wanakupatia. Mi nyoka iliniuma na kuna dawa sijui, it is a herb. Ilitoa hiyo fang. Ziko many, there are two fangs. Alafu I used these things. Pale nilikuwa naitishwa 10,000 niende nidungwe hiyo sumu ya manyoka. Nikajitibu tu na hiyo.
So pale ukienda juu hata mama yangu vile aliumwa na nyoka walikuwa wanataka sijui 30,000 sasa aende sijui one week dose. Nikamuuliza si hiyo anisaidia hata na 20 niweke, alafu nitakuwa nikimtibu na hii ingine. Juu 30,000 one week, alafu sijui ni dose wanakudunga mara nne. Wanakuambia upeleke hata 10, 30, 20. Hata yeye alitumia tu hii naturals, sijaona kama amekufa, ako tu sawa. So these natural remedies ziko sawa. Ni ile tu mtu ana doubt, hii lazima niende nidungwe ile sumu kwanza. Lakini if we believe in God's remedy, they work. Si ndio? Ni ile tu mtu akishaweka doubt, mimi acha tu niende nidungwe ile sumu kwanza.
Alafu mwalimu, hebu inua hiyo.
Hii.
Sasa kama mtu uko na macho ya kuona, unaona hiyo Hiyo hapo juu, si kuna kitu round hivi? Hiyo ni kama kichwa ya nyoka. Alafu hiyo imeenda juu ni kama ulimi. Wenye hawajakaa sehemu penye nyoka iko, hamwezi fahamu. Kwa sababu penye nimetoka nimeona nyoka wengi. Saa zile inataka kuuma mtu, kichwa yake inakuwa round hivi. Na inatoa ulimi nje. Na ulimi pale mbele imekaa tu kama hiyo.
Inakuanga na hizi mbili.
So, wakisema hiyo ni dawa ya nyoka kweli, mimi nakubali.
Hata mimi nakubali. Hata hii ni ulimi ya nyoka, alafu hii hapa mbele ndio anakuumanga nayo, si ndio?
Ulimi. Hiyo ni ulimi. Ni ulimi.
Anaumanga na ulimi.
Sasa hata mimi nakubali.
In fact, ndugu yangu hata sio wa imani. Na kila mtu anajua yeye anatibu nyoka akikuuma. Sasa nilimuuliza ni dawa gani, ni hii anatumia tu.
Wewe umejua wameweka imani ni hii. Mtu akikuja ni 10,000 na saa anaitengeneza kwa jikoni haraka haraka anakuletea ikiwa kama juice, hautajua ni hii, unakunywa haraka haraka. Anakupatia zingine na kibuyu, enda na hii ukunywe kunywe, kesho tena ukuje 5000. Useme, "Yule alinisaidia." Na ni dawa tu unajua. Dawa tu unajua.
Inaweza pandwa aje?
Hii. Sijui kama hapa inatoanga mbegu ikikomaa. Hapa inakuanga na mbegu. So hizi remedies tunaweza zipanda tu hata kwetu zikuekue.
Tunaweza transplant.
Ama unaweza zitengeneza pia kama powder form. Nani ako na cha kuongeza kuhusu hii?
Women related diseases. Magonjwa yote ya magonjwa, most of the women problems. Hiyo inatibu, alafu the liver cleanse.
That's why inaitwa mother.
Alafu ni pain reliever wakati tumbo inakuuma, within some minutes tu hivi tumbo inaacha kuuma.
So it also in cleansing blood. Sasa unaona, most of the time when women are pregnant, they should not use most of the remedies. But hii inakuanga nzuri wakati mtu ako na mimba. This one na stinging nettle na mulberry. Umejua hizi, most of these remedies zinaweza fanyanga abortion. Ukizikunywa, ukizitumia kama uko na mimba, zinaweza fanyanga abortion. So,
cha kuambia.
So, as a medical missionary, you should go and do much, much research. Hii dawa yenye pengine Albizia si ni nzuri, ama niseme dawa ingine tu ni nzuri hapa. Kwa malaria hata ni hii, niseme tu assume hii Citithonia. Pengine mimi sijui vile inafaa kutumiwa na niseme pregnant women. Na niseme mimi, hii ni nzuri, umemtengenezea kong. Alafu keshowe, ile dawa yako ni kama inanizidishia shida. Nasema, "Ah, kunywa tu." Unajua ukikunywa jioni, kesho, kumbe vile anazidi kukunywa, kumbe unamletea shida. Alafu ikifika the fifth day akwambie, "Mtoto yangu sasa alitoka." Hiyo umeua ama hujaua? Na saa hizo umejua wewe ni daktari, si ndio? Unasema, "Sasa sikujua hapo na utanisamehe." So these remedies in case of pregnancy, unaona hii na holy basil, hii na hiyo stinging nettle na hiyo mulberry na hii motherwort, they are the prescribed remedies during pregnancy. Ile tu mtu kama ako na mimba, usimpatie tu dawa yoyote tu, "Hey, umeumwa na tumbo, wacha nikuletee dawa." You must consider, or else umefanya accident. Sasa hata kama unapelekwa court, we utakuwa unapelekwa kama hujui. So hapo tu kando yake nikimaliza na hii stinging nettle. So these two remedies, hiyo motherwort, stinging nettle and mulberry. Sijui kama mnajua, mnaweza kumbuka mulberry. Shida zote za wamama inasaidia. Hapo kwa stinging nettle, hii nayo watu wengi sahii wamejua. Hii hapa. Hii ni sting. Unaweza kula kama mboga. Hii pia ni mboga. Sasa hii pia ni mboga.
Nakata tu vizuri na naweka kitunguu, mafuta, utaionja. Napanga kuionja.